Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa mikakati imeendelea kuwekwa katika kaunti ya Taita Taveta huku hofu ya kuibuka upya kuhusu ongezeko la ugonjwa wa saratani. Takwimu kutoka idara ya afya katika kaunti ya Taita Taveta zinaonyesha idadi ya wanaoathirika imeongezeka ikilinganishwa na miaka miwili iliyopita. Keith Simiyu anaungana nasi mubashara akiwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi aweze kutuarifu mengi zaidi. Keith.
Naam, shukran sana Nimrod na kupata vema kutoka hospitali hii ya rufaa ya Moi hapa mjini Voi, ambapo hii leo tumefika tu hapa kuweza kuangazia swala ambalo limekuwa likiibua hisia mseto miongoni mwa wakazi kaunti ya Taita Taveta baada ya kuonekana kwamba idadi ya wale ambao wana maambukizi ya saratani imeweza kuongezeka maradufu ukilinganisha miaka miwili iliyopita. Na hii leo tumeweza kufika tu hapa, kama mpiga picha wangu ataweza kuonyesha chumba hiki ama kitengo hichi cha hospice ambapo wauguzi hapo hutoa tiba shifa kwa wale wagonjwa wa saratani, na tukumbuke kwamba idadi hiyo sasa imefikia 290 katika kaunti hii, na wale ambao wanapata huduma hii ya tiba shifa ni 92. Pengine tutaweza kuzungumza na baadhi ya wahudumu hapa. Sogea tu hapa, nieleze majina yako na unieleze tu pengine takwimu hizi zinamaanisha nini, kwa sababu tumeona wengi hawajitokezi kuweza kujua, kuweza kupata uchunguzi, waweze kujua iwapo wana saratani au la. Changamoto ni nini kwenu?
Naitwa Felicia Vali. Mimi ni mhudumu wa nyanjani masuala ya saratani. Na takwimu hizi kaunti hii ya Taita Taveta zimekuwa nyingi, lakini bado kuna wenye hawajajitokeza. Na sababu ya kushindwa kujitokeza ni kwamba watu wako na ile belief ya kwamba kujitokeza kujitokeza inawafanya waonekane vibaya kwa society, na inawafanya pia kuna ile belief kwamba kansa ni ugonjwa ambao hautibiki, lakini kusema kweli kansa ni ugonjwa unatibika.
Na pengine ukiangalia tu takwimu, idadi ya wanaume kwa wanawake, tumeweza kuona wengi wa wanaume hawajitokezi. Pengine shida ni nini? Na mmeweza kufika kutoa hamasa kuhusiana na hili nyanjani?
Idadi ya wanawake ni wengi kuliko wanaume kwa sababu wanaume wako na ile belief ya kwamba wanaume wanafaa kukaa kiume, hawafai kusema wanaumia. Sasa hiyo ndio inafanya kuwa wanaume hawataki kujitokeza kwa wingi kwa vituo vyetu vya afya.
Pengine nizungumze tu na mwingine haraka, sogelea hapa. Majina yako alafu nieleze, je, hamasa ambayo mnaitoa inasaidia vipi wakazi kuweza kujua kwamba saratani inaweza kutibika iwapo inatambulika mapema?
Shukran. Kwa majina naitwa Sharon Benta. Katika kitengo cha hospice tunahamasisha kutoa filamu katika video zetu kanisani kuonyeshana kwamba saratani inaupona na pia kuonyeshana kwamba katika ile stage yenye uko unaweza pona, haijapokuwa sisi ni stage 4, ni stage 3, yote yote pia mtu anaweza kupona.
Pengine ni saratani gani ambayo tumeweza kuona idadi imeweza kuathiri wengi katika kaunti hii?
Saratani ni breast ndio imeathiri wengi haswa wanawake, lakini pia breast pia inafanyika pia kwa wanaume, lakini ni vile wanaume wanasema mimi siwezi pata breast cancer kwa kuwa mimi si mwanamke, lakini breast cancer ndio imeathirika sana katika kitengo chetu cha Taita Taveta.
Naam, ni tunavyosikia tu, hizo ni baadhi za changamoto katika kaunti ya Taita Taveta, kwamba wengi wao wako na tasnia kwamba iwapo wengi hasa kwa wanaume hawajitokezi kufika hapa mapema, na baadaye inajulikana kwamba saratani itakuwa imesambaa wanapokujitokeza ama wanapojua kwamba imefika katika hatari katika hali yao ya kiafya. Ila pia tumesema kwamba wanawake wanazidi kutolewa hamasa, haswa wale katika masuala ya saratani ya titi, ili mradi tuweze kufika na kuweza kuangaliwa, sio tu kwamba wanawake wa umri wa miaka ya juu zaidi, ila kuanzia umri wa miaka 18 na zaidi wanawasihi kwamba waweze kujitokeza, na pia wanaume wajitokeze katika maeneo tofauti katika kaunti ya Taita Taveta, ili mradi waweze kupata uchunguzi wa kina kujua hali zao za kiafya. Kuripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu. Kwako Nimrod.
Naam, asante sana Keith Simiyu. Sehemu hiyo ambayo mizuri ni sehemu naifahamu fika kabisa, na ni kazi nzuri wahudumu wanazidi kufanya kuwahudumia wagonjwa wa saratani, ila tu ni kwamba himizo linazidi kutolewa kwa wagonjwa wengi ambao pengine hawajajitambua, hawajaweza kwenda kupimwa kuweza kujua hali zao kuhusiana na saratani. Kaunti ya Taita Taveta ikiwa moja ya kaunti ambazo zinaathirika zaidi na saratani, ya pili ikiwa ni kaunti ya Kilifi katika kaunti zilizoko pwani. Lakini shukran na tunawatakia kila la heri wahudumu hao pamoja na wagonjwa wanaofika kupata huduma.